Alpha, mambo vipi? Hongera kwa kazi nzuri, your track ina taking over and inasikilizwa sana hapa nyumbani. Hebu nataka uniambie kwanza, wazo lilitokana na nini na ilikuwa ni muda gani umechukua mpaka track ikakamilika, kwa sababu inaonekana ni kama story fulani hivi, ni kama kitu fulani ulipitia kikakusukuma kuandika. How was it?
Kwa kweli nashukuru sana. First of all namshukuru Mungu, pili nashukuru media houses zote za East Africa na kila mmoja ambaye anachangia kuweza kusaidia mziki wangu kuweza kufika mbali na kuweza kupata washabiki wengi na kuweza kuwafikia washabiki wangu wengi. Kusema ukweli, ilinichukua, of course, waga wimbo tukiuandika unaweza ukachukua hata miezi 2, mwingine unaweza ukachukua miezi 5, lakini huu hapa nafikiri ilinichukua karibu miezi 3, yani kukaa kuandika, kumaliza kuandika na kila kitu, karibu miezi 4 au 5 mpaka na video kutoka, yani tayari. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimekaa nikautulia, nikaandika, nika revise, nikauliza watu marafiki na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sahihi, niko kwenye line vizuri, ili nitoe kitu kizuri ambacho kitapendwa na watu.
Soko la mziki wa Rwanda limekuwa down sana nowadays compared to kipindi cha nyuma ambacho kulikuwa na mashindano makubwa kama Tusker Project Fame ambayo ilifanyikia Kenya, lakini ilikuwa inachukua wasanii kutoka hata Rwanda. Nowadays tunaona kama mmepotea na wewe ndio artist pekee ambaye umeamua kutoka na kurudi tena. Kuna kitu gani ambacho kinarudisha mziki wenu nyuma, na aina rasmi ya mziki wenu wa Rwanda kama ilivyo Bongo Flava ama Niger Flavor ni ipi?
Soko la mziki wa Rwanda linapanda kusema kweli. Tumetoka mbali baada ya genocide, baada ya vita ya Rwanda, kila kitu kilikuwa kama kimeanza upya. Sio mziki tu, na maana kila kitu, ujenzi wa nchi, barabara, yani kila kitu, infrastructures na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata sisi pia kimziki tunajaribu, tunapanda, na tulipotoka mpaka sasa tupo sehemu nzuri, na we are hoping kwamba huu mwaka 2017 mambo yatabadilika na hata miaka inayokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kusema kweli, mimi ni msanii, kwa hiyo siwezi nikarepresent wasanii wote wa Rwanda na nikasema labda mziki wa Rwanda utakuwa hivi au utaitwa hivi rasmi, lakini tunajaribu kufanya mziki mzuri ambao utaweza kurepresent artists wa Rwanda na utaweza kurepresent East Africa na weza kurepresent Africa in general na hata ikiwezekana dunia nzima.
Okay. Huko Marekani unasoma, I don't know ni biashara unafanya huko, lakini at the same time unaimba na mziki wako unawimba Kiswahili. Nataka kujua how do you manage your shows, interviews, kupush your track, na especially inasikizwa zaidi Afrika Mashariki kwa sababu ndio watu ambao tunazungumza Kiswahili na ndio mziki wako umeudedicate huku. How do you manage and vipi ambavyo unafanya ili kufocus kufanya mziki wako uzidi ku move on ili track zako zipigwe kwenye radio station nyingi na at the same time video ionyeshwe kwenye TV channels kubwa hata nje ya Afrika ya Mashariki?
Kwanza ningependa labda nifafanue zaidi kwamba sasa hivi nimeshamaliza shule, siko shule tena. Nilimaliza mwezi wa 12 2015, na sasa hivi niko kwenye kazi kawaida hapa nje, na ndio nafanya mziki wangu kibiashara zaidi sasa hivi. Na of course wakati niko shule nilikuwa nafanya mziki, lakini ilikuwa sio rahisi sana kuweza kufanya pushing na kuweza kusambaza nyimbo zangu au kuweza kufanya shows hapa na pale, kwa sababu nilikuwa shule. Lakini sasa angalau namshukuru Mungu kwamba mambo yameanza kurudi kwenye mstari kama nilivyokuwa natarajia, na very soon mambo yatakuwa even way better kama zaidi yalivyokuwa before. Nafanya mziki wangu kibiashara zaidi, ingawaje na kazi nyingine tofauti zaidi ya mziki, lakini mziki of course ni kazi ambayo naipenda na ni kazi ambayo na feel mwenyewe.
I want you to tell us about mziki wa hapa Afrika ya Mashariki kwa mtazamo wako. Mapungufu ni yapi na tumepiga hatua wapi? Nowadays kupiga track kama video kuonekana kwenye channels kubwa, let's say labda urban ama track yako kupigwa Sound City Radio, it's not a big deal kama ilivyokuwa zamani. Wewe kwa upande wako au kwa mtazamo wako, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuongeze kwenye mziki wa hapa nyumbani na kitu gani ambacho tunatakiwa tupunguze, speaking of East African music general?
Yani kwa kweli kutokana tulipotoka mpaka sasa hivi Divine tumetoka mbali sana, na sasa hivi mziki umefika sehemu kiwango kizuri. Nchi nyingine za East Africa, za Africa zina recognize kwamba tunafanya kazi vizuri, watu wanafanya kazi nzuri, video nzuri, audio qualities ni nzuri. Kwa kweli yani Naweza nikasema nashukuru wasanii wote ambao wamejitolea kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuweka challenge kubwa sana na kwenye mziki au kwenye industry ya mziki. Kusema mapungufu kwa kweli inakuwa ni vigumu kwa mtu ambaye kabisa unaona ameweka moyo kufanya vitu anavyofanya. Of course inabidi tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kushirikiana na kusaidiana. Mambo ya chuki ama wivu ama vitu kama hivyo tuweke pembeni, kwa sababu havitatusaidia, havitatujenga sisi kama wasanii, kwa sababu that's the only way itatufanya sisi tubaki juu au tuendelee kupanda juu zaidi ya kushuka. Lakini generally mziki kwa kweli unafanya vizuri and I'm so happy and I'm proud to be called an African, an East African, and in generally I'm proud to be called African.
Kazi nyingine lini? Ukiangalia kwenye playlist, track ya Alpha ni ya Mungu pamoja na Songa Mbele ambayo ulifanya na AY. Unakuwa ukifanya copy covers mara nyingi, unakuwa ukifanya covers mara nyingi. What's the plan? Kuna track nyingine ambayo unataka kutoa this time around au kuna mpango wa album?
Kuna nyimbo ambazo nafanya kadhaa, na kwa sasa hivi ninajaribu kuangalia which is the best kuweza kuitoa ili iweze kufungua mwaka. Album of course nitaitoa, lakini kwa sasa hivi bado natoa singles, na nikishamaliza labda Mungu akijalia mwezi huu wa kwanza mpaka wa pili, labda katikati au mwanzoni mwa mwezi wa pili, naweza nikatoa kitu kazi nyingine nzuri tu. Mashabiki wangu kokote walipo kwenye mitandao watarajie kazi nyingine nzuri sana ambayo itatoka, na waendelee kunisupport vile vile, na nashukuru mpaka sasa kwa support yao.
Watu wanasema kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki, na wewe ni msanii at the same time ni mwanamuziki. Nimekuwa nikiangalia wakati ukiwa Tusker Project Fame 2009 and 2011 ulikuwa ukiimba kwa kutumia vyombo. Ni moja kati ya package ambayo inamtengeneza mwanamuziki. Kwako mwanamuziki ni nani na msanii ni yupi? Na muziki kwako ni kitu gani? Lyrics, music instrument kwa ujumla, ama swag, ama ujanja ujanja kama wanavyofanya watu wengine? Unaangalia kitu gani kiko current unakiandikia. Linapokuja swala la msanii na linapokuja swala la mwanamuziki na muziki mzuri, kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako first?
Mwanamuziki ni yule ambaye anaimba vitu ambavyo jamii ingebidi iseme, lakini haiwezi ikasema ili iweze kufikia watu wengi. Na mwanamuziki ni mtu ambaye naweza nikasema ni role model. Kwa hiyo watu wengi wanakujua, wanakutambua, wana expect wewe utawasemea ambayo wangebidi waseme through songs au through instruments. Kwa kifupi tu na kwa maneno machache ambayo yamekava vitu vingi sana, mwanamuziki ni kioo cha jamii. Sisi ni vioo vya jamii, kwa hiyo tunaimba vitu ambavyo watu wengine wangebidi waimbe au waandike au waseme, lakini tunavisema, tunaviandika kwa niaba yao. Nafikiri ndio mwanamuziki.
Let's talk about stunts. Wenyewe hapa nyumbani tunaita kiki. Imekuwa ikionekana Kenya, Uganda, Nigeria, same time tu hapa Tanzania. Wasanii ili waweze kutoa kazi zao lazima wa create stunt yoyote tu ile ambayo itamfanya azungumziwe, ndo ana push project yake. Kwa upande wako, do you think stunt ni lazima ili utengeneze stunt, ili utengeneze kazi nzuri na kazi nzuri ifike mbali, lazima uanze na stunt, kwa maana utengeneze kiki?
Divine, unajua mziki mzuri ni mziki mzuri, kazi nzuri ni kazi nzuri. Unaweza ukatumia stunts ndio kuweza kufanya mziki wako ufike mbali, lakini pia I believe kwamba kazi nzuri ni kazi nzuri. Stunts inasaidia, lakini kazi kwanza ndio inakuwa muhimu zaidi, kwa sababu stunts hai last for long, kwa sababu utakuwa wewe ni mtu wa stunts tu all the time. Kwa hiyo that's it, lakini once in a while ukitaka kuweka sawa ili to cause watu wakuongelee, wafanye hivi na hivi na vile, lakini kitu ambacho kinasaidia au kinafanya mziki uweze kufika mbali ni kazi yako, kazi, production, music, lyrics, melody, everything, na jinsi wewe unavyojirepresent wewe kama msanii.
Okay. Wewe ukoje? Maisha yako yakoje? And ni mtu aina gani? Kwa sababu unasema wewe uone kama stunt is a big deal wala uamini katika stunt ili kutengeneza mziki mzuri. Back to the point, who are you? Maisha yako general?
Mi maisha yangu yako very simple sana. Mi napenda kuishi maisha yako simple, sipendi complicate mambo.
Napenda kazi yangu iweze kuongea zaidi than maisha yangu mimi kuweza kuongea zaidi. Napenda, of course, hakuna mtu ambaye anapenda apendi maisha mazuri, na of course namshukuru Mungu kwa maisha ninayoishi mimi, yananitosheleza, lakini pia najua binadamu anapofikia anakuwa anataka ongeze, ongeze, ongeze zaidi, na ndio maombi yangu ya kila siku ya kuweza kukua katika mambo ninayoyafanya. Naishi maisha ya kawaida sana, na pia nikiwa nyumbani ni mtu wa nyumbani, nafanya kazi za nyumbani kama wengine, nasaidia nyumbani, nafanya navyofanya, ni kama yani ni nyumbani. Ukinikuta nyumbani naishi maisha nyumbani. Nikiwa nje ya nyumbani na nakuwa sasa msanii, ile kujirepresent, sipiti kipimo au sipiti kiwango ambacho kitafanya watu washangae waseme, hey, huyu jamaa vipi sasa?
Okay. Kama mwananchi wa kawaida, do you anything about politics? Rais wenu wa Rwanda Kagame ni moja kati ya marais ambao wanafahamika sana na wanaonekana wana misimamo sana tukizungumzia marais wa Afrika. Tell me, what do you know about Kagame? At the same time, unamjua vipi Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano hapa nyumbani? Sisi ni majirani, you must have know anything. Unawazungumziaje marais hawa wa nchi mbili?
Mimi sio mwanasiasa, sijuagi mambo ya siasa na sipendi kujihusisha na mambo ya siasa, lakini of course mimi kama mwanajamii au mtu ambaye ana chembe chembe za damu za Rwanda na Tanzania, siwezi nikakosa cha kusema kuhusu hawa marais wazuri wetu ambao wanatuongozea nchi zetu. Kwanza kabisa nitaanza na Magufuli. Siwezi nikaongea mambo mengi kuhusu yeye, bado ndo wameanza, tunaweza tukasema, na bado ana muda mrefu wa kuweza kufanya alivyovipanga yeye kuvifanya ili kuweza kuendeleza nchi. Kwa alichokifanya mpaka sasa watu wanaona. Upande mwingine President Kagame ameweza kufanya kazi nzuri sana kwa nchi. Waliokuja Rwanda, wanaotembelea Rwanda na Kigali na kuangalia maendeleo ya nchi, tumefika sehemu pazuri kwa kweli, na ni mtu support kubwa sana kwa nchi ya Rwanda na wasanii na kila kitu in general. So kwa hiyo na pia namshukuru sana pia rais wangu kwa kuweza kunipa scholarship ya kuja kusomea hapa Marekani mpaka nikamaliza, na nashukuru sana.
Tupe favorite music playlist yako kwa sasa. Labda upo kwenye gari una cruise ama upo nyumbani unapenda sana kusikiliza, and why?
Namba 5 naweza nikasema Bwana Fei featuring Vanessa Mdee, Dume Suruani. Namba 4 Aje by Alikiba. Namba 3 Salome by Diamond Platnumz featuring Rayvanny. 2 Muziki by Darasa. Alafu namba 1 ya Mungu. So nafikiri kwangu mimi ndo hizo nyimbo 5, na hizi nyimbo zote unavyozisikia zina qualities, zina melody, message, yani kila kitu, yani it's just hyped, unajua eh? Na of course nimeinvolve yangu kwa sababu ni wimbo ambao pia mimi mwenyewe ni mshabiki wa wimbo wangu, umeona, na napenda maneno yaliyomo, napenda nyimbo. Unajua wimbo ukishatoka nje, ukishamaliza kuandika, ukishamaliza kutengeneza melody na kila kitu, it's not yours anymore. Hata ukiusikiliza unakuwa unasikia kama unamsikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo nimebidi nichague hizi, lakini nyimbo nyingi sana nzuri, na nawapongeza hata wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na waendelee kufanya kazi vizuri, na Mungu awazidishie kuwapa uhai na kuwapa akili na kuweza kuwa vioo vya jamii.